Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, alhamdulillah, nafikiri salamu ishapigwa, tusishindane kwa masalamu, sawa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Kwanza kabisa tungetoa shukrani zetu za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake akatupa tena uhai tukaweza kufika katika raundi ya pili ya tauzii nataij, katika kugawanya zawadi kwa wale waliofanya vizuri katika mtihani wao. Pia vile vile tuna shukuru vile vile mgeni wetu kwa siku hii ya leo, Maalima Yusra, kwa kuata shughuli zake na akakubali kuitikia mwito wetu kwa sababu ni moja katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, ijabatu dawa, kuitikia mwito ikiwa mba halali, sawa, ikiwa mba haramu anaatana nao yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunamwambia jazahu Allahu khairan khairal jaza. Na vile vile tungeomba nidhamu pia vile vile kwa wanafunzi wetu wote, wakati mgeni wetu atakapokuwa anaanza kutoa nasaha kwa wanafunzi kuhusu kilichowaleta wao katika madrasa ni kitu gani, kwa nini wao wako madrasa. Sababu kuna wengine wankuja wajua wao wankuja ni kwa sababu wametoka nyumbani kuata fujo kuja madrasa kutia fujo, lakini kuna wengine ambao wanajua lile lengo lilowatoa nyumbani mpaka likawafikisha wapi madrasa. Kwa hivyo tutazidi kusikia nasaha zaidi, na siku zote twasikia, lakini tukisikia kwa mtu mpya basi huwa yapendeza zaidi, kwa sababu wanadamu wanzoea mapya mapya, sawa? Wanadamu wanzoea kitu kipya. Hata sinema pia ikiwa ni mpya, toka picha mpya, umeelewana, huwa una raha zaidi. Kwa hivyo nasaha zinatoka kila leo, lakini tutakapokusikia kwa mwingine basi itakuwa ni aula zaidi. Mtume alayhi salatu wassalam, Qur'ani aliteremshiwa yeye mwenyewe, lakini alimwambia swahaba yake amsomee Abdullah bin Mas'ud, somee Qur'an. Sasa mwenyewe alistaajabu, kwako ndo iloteremka hiyo Qur'an kisha mimi nikusomee? Ndio, lakini nitaka kusikia kwa mwingine. Na akamsomea naye ikamwathiri zaidi. Kwa hivyo inshallah tungeomba tunufaike kwa maudhui yake, na inshallah tunamkaribisha pia vile vile ajisikie yuko nyumbani, yuko huru, na anytime Almadrasatul Fawz Alislamia inamwambia kwamba albab maftuh liman arada ad-dukhul, si leo tu, wakati wowote ikiwa atakuwa na jambo lolote ambalo linapeleka gurudumu la elimu mbele, anakaribishwa aje madrasa na aje atuambie kile ambacho amekuja nacho kwa siku hii ya leo inshallah. Kabla hatujakaribisha, tungeomba tufungue hii hafla yetu kwa kusomewa maneno ya Mwenyezi Mungu kwa mukhtasar na wanafunzi wetu ambaye ni Ahmad. Faliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimtah تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت العلام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني قلت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء قدير. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت الغفور الرحيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Shukran wa jazakumullah khairan. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna min ash-shakirin was-sadiqin. Sadaqa rabbuna dhal jalali wal ikram. Shukran kwa wanafunzi wetu Ahmad kwa aya mbili tatu alizotusomea za Quran. Mungu amjaze kila la kheri inshallah. Tukiendelea vile vile na Quran kwa upande wa banat, tutakaomsikia wanafunzi mwingine kitengo cha banat akiwa ni Nasra akitusomea vile vile ma tayassara lana min alquran. Tatafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Shukran. Nabii al-Karim. Shukran. Jazakallahu khairan. Na kitengo hiko cha tahfidh al-Quran tukisikia vile vile kutoka kwa banat wa mwisho kabisa, funga chapter hiyo tupate kuingia katika program haraka haraka. Tutamsikia mwanafunzi wetu pia vile vile wengine katika kitengo hiko cha banat ambaye ni Sofia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
Shukran. Alhamdulillah, kwa neema zake tumemaliza kitengo hiko cha tahfidhul Quran ambayo ndiyo mada tunaoendeleza nazo na tulioipa kipaumbele katika madrasa yetu, ikiwa ni tilawatul Quran pamoja na tahfidhul Quran kwa tulab pamoja na at-talibat. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati, nafikiri nitampisha Ustadh Amina kabla haijafika taimu yake ya kutangaza matokeo na zawadi, apate mwanzo amkaribishe mgeni, kisha baadaye tutarudi tena kwake katika programu yetu ya mwisho, na ndio yeye atakayekutufungia chapter kama hii ya leo. Tumeelewana? Kwa hivyo mwalimu, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutufikisha tena hapa, kwa sababu si kama si shukrani za, yani si kama uwezo wake Mwenyezi Mungu kutupa shukrani, yani si kama Mwenyezi Mungu tukuturuhusu sisi kufika hapa tusingefika, kwa sababu kuanzia siku ile tuliofika hapa tukawa tuna ustadhi mwingine mpaka leo kuna wengi ambao wamekwenda mbele za haki, lakini sisi bado tuko hai alhamdulillah, na bado tuwazima na bado twatembea. Kwa hivyo kwanza ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa hii. Kama tulivyoambiwa kwamba mtu akiamka asubuhi guu lake likasimama, akatembea, akapata chai japo ya rangi, akanwa, akawa nasiha ya kuzungumza na kila huyo, basi ndo amemiliki ulimwengu, amemiliki dunia yote. Huwa ni tajiri mkubwa kuliko yule tajiri mwenye pesa mingi lakini afya hana. Lakini alhamdulillah tuna afya, twazungumza hapa, tumesomeshana kwa huu mwezi umepita, alhamdulillah twamshukuru Mwenyezi Mungu. Na la pili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutamkaribisha mgeni wetu, ukhti yetu, ndugu yetu, mdogo wetu ambaye ni mudira wa Ummul Qura Sekondari kule, tukimwambia akaribie Al-Fauz. Al-Fauz ni madrasa yake, Almuslimu akhul Muslim. Tutamkaribisha wakati wowote kuanzia sasa na wakati mwingine wowote, hata kama iwapita pale akitupigia salamu tutasema alhamdulillah, tutafurahi. Na vile vile tumuombea dua kwa zile hatua zake na kuata shughuli zake, akaja akatusikiza na yale atakayotupa tumuombea kwa Mwenyezi Mungu inshallah ampe kila la kheri atakaloliomba inshallah, na kila la kheri Mwenyezi Mungu amtimizie, na ikiwa kuna shari kwake Mwenyezi Mungu amwepushie. Kwa hivyo tukwambia ukhti Ustadha Yusra, tukukaribisha karibu madarasa yetu leo na kila siku inshallah. Karibu sana. Tuna hamu na ghamu kutoka kwa walimu mpaka kwa wanafunzi kusikia leo tumeletewa nini, na nafikiri wanafunzi wote wana hamu ya kuyatukua yale yatakayopawa na ustadha. Ama hamuna hamu? Na hamu. Na walimu pia wana hamu, twajua ustadha leo atakuja kutupa nini, wanafunzi wetu watapata faida gani. Ndio hamu kubwa tulionao leo, tukawa sisi twaomba tukiomba itafika lini saa 5 ustadha aingie, ama si? Aya, ustadha karibu, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Yusra Bwanakombo Muhammad, naishi Malindi, nafundisha Ummul Qura Girls na Boys. Alhamdulillah, ni neema kubwa leo kuja kukusanyika na nyinyi hapa. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuwaona. Kila siku nasubiri hii siku ifike, lakini alhamdulillah hatua zikaninua na nikafika. Nashukuru kwa walimu wote wa Madrasatul Fawz kwa kunikaribisha. Shukran wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, alhamdulillah hatta hamdahu, ashkuru Allah lahu haqqa shukrahu, wassalatu wassalam ala khatimul anbiya'i wa afdali rusul wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Amma mawdhu al-yawm satakallam hawla al-ilm. Hawla al-ilm. Ilmu ni nini? Na kwa nini tunatafuta ilmu? Kwa nini tunatafuta ilmu? Kwa nini wazazi wanatufanyia bidii ili tusome? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Limadha la? Kwa nini ni la? Mmoja anielezee kwa nini la? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Je, yule aliyesoma na asiyesoma atakuwa sawa? Kwa nini hawi sawa? Atakuwa jahil? Ha? Kwa nini hamtakuwa sawa na yule kwamba hajasoma? Atakuwa ni jahil. Alilmu shar'i khususan ilm wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabii. Alilmu sharia, alilmu sharia ni gani? Alilmu sharia ni gani? Ni ilmu ya madrasa, si ndio? Wazazi wetu wana furaha wakiona mtoto anajua hadithi, anajua na nini na lugha na Qur'an, haswa katika Qur'ani, sio? Maarifatullah wa maarifatu nabii, maarifatullah wa maarifatu nabii. Ma huwa nabii? Nani nabii yetu?
Naogopa kujibu, simujibu.
Kwa hivyo tunatafuta, tunasoma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mwelekezo wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Maarifati dini alislam ndio kiwango kikubwa, sio? Kuna watu wanasoma skuli na watu wanasoma wapi? Madrasa. Lakini katika ilmu ya skuli ni ilmu ambayo kwamba itatufaa tu hapa wapi? Duniani. Lakini ilmu ya madrasa itatusaidia hapa duniani na kesho wapi? Akhera. Kwa hivyo tufanyeni bidii katika kufanya nini? Katika masomo, hususan madrasa. Najua wengi wanaenda skuli wanapuuza wapi? Madrasa. Madrasa haitokuata. Skuli waweza ukaenda ukasoma ukapata D, huwezi kwenda university, si ndio? Mpaka usome kwa bidii ili uende wapi? University. Lakini madrasa ukisoma Qur'an, ukasoma hadithi na fikhi, unapata kazi, si ndio? Unaenda kama Mombasa, kuna mtu atakufundisha Qur'an na una ilmu ya kusoma cha Qur'an, utafanya nini? Kwa hivyo tufanyeni bidii katika kusoma masomo ya wapi? Ya madrasa. Na dini ya madrasa inatupeleka sisi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na nani? Na Mtume Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, si ndio? Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia qul in kuntum tuhibbuna Allah, yule ambaye kama anapenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi afanye atafute dini ya nini? Ya Kiislamu.
Al-ilm huwa ilmu alkitab wa sunna. Ma huwa alkitab? Ha?
Simuseme basi.
Wa ma huwa sunna?
Sunna ni
Ni gani hizo?
Sunna ni
Sunna au ma sunna wa kitab. Ma alfarqu baina alkitab wa sunna? Kitabu ni nini na sunna ni gani? Kitabu ni Qur'an na sunna ni nini? Lazima tujue kitabu na tujue nini sunna. Hata ukiulizwa nini, nani Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Unajua namna kwenye Qur'an ametajwa na kwenye hadithi zake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alulama wa tashrih wa tawla faqad kalamu rasul. Wa ulama wengi wamepitia kutokana kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia na yeye alifundishwa. Nani alimfundisha? Jibril. Kwa hivyo alilmu huwa nur. Ilmu nini? Ni mwangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi ulipoanza kuletewa alikuwa yajua? Alikuwa katika jabal gani? Jabal Hira. Nani alikuwa anafanya maombi hapo, si ndio? Nani aliyeteremka wakati huo? Jibril. Akamwambia nini Jibril? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu nini? Ana mimi sijui kufanya nini wala kufanya nini wala kuandika. Na Jibril akafanya nini? Akambana, si ndio? Akambana mara ngapi? Leo sisi mwalimu akakupiga siku moja tu, unamkasirikia nani? Mwalimu, na unaacha kuja madrasa. Subhanallah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofinywa mara tatu. Leo wewe mwalimu akakupiga tu kifito kimoja, waona ni adhabu kubwa umepewa, sio? Na unakasirika, unaenda nyumbani unasema mimi ninachapwa, siendi tena madrasa. Ama ni urongo? Kwa hivyo watoto wangu wapendwa, ni lazima tutafute ilmu. Ni lazima ukitaka ilmu ufanye nini? Uchapwe. Bila kuchapwa huwezi kusoma. Mwaweza kusoma? Kwa hivyo tukubali na turidhike kufanya nini? Ili pia tupate faida, tupate manufaa ambayo kwamba itatufaa hapa duniani na kesho wapi? Akhira. Alilmu la yakfi al-insan. Mwanadamu hatosheki na kufanya nini? Na kusoma, si ndio? Utasoma hata ukizeeka pia unafanya nini? Ilmu bado inafanya nini? Inaendelea. Usione umemaliza marhala ibtidai au marhala mutawassita, thanawia, jamia, bado watu wanafanya nini? Wanaendelea kusoma. Kama vile skuli watu wanaendelea kusoma, na madrasa pia tunaendelea kufanya nini? Mpaka tunapata kwa skuli kuna HD, si ndio? Na madrasa pia iko, ama hakuna? Ndio leo utaona maulama wakubwa wakubwa ambao kwamba wanakuja kututolea darsa na kutuelezea alilmu bila amal ama alamal bila ilmu, si ndio? Huwezi kufanya kazi kama hauna nini? Hauna elimu. Siku hizi hata kufagia mpaka uwe na nini? Uwe na ilmu, ama ni urongo? Kama hauna certificate haupati kazi. Kama hauna certificate ya ibtidai au mutawasit hauwezi kwenda madrasa ukaomba, mimi nilisoma madrasa najua kusoma Qur'an. Watu sasa hivi wanataka nini? Wanataka nini? Certificate. Na ukitaka kazi ya kufagia barabarani lazima uwe na certificate ya form 4. Kwa hivyo kila mahala sasa hivi maisha yanabadilika. Maisha ya zamani na sasa yako tofauti, si ndio? Kila kukita maisha yanafanya nini? Yanapanda. Tumefahamiana? Yaqulu shair, qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, faman ahabba al-ilm wa ahlahu faqad ahabba man ahabba Allah. Shairi hilo imetoka kwa Imam bin nani? Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Faman ahabba al-ilm, yule ambaye kwamba anapenda nini? Ilmu, wa ahlahu, na watu wake, kama vile unapenda familia yako. Hakuna mtu kwamba hapendi familia yake, si ndio?
Leo ukiondokewa na mamako utasikia huzuni nyingi zimekutawala. Na ni hivyo hivyo ukiondokewa na ilmu, ikiwa hujasoma ilmu ni kama mfano umeondokewa na watu wako wa karibu, si ndio? Fakad ahabba man ahabba Allah. Wewe ukimpenda mtu si utajitolea? Umempenda ustadha, utajitolea, leo utamletea hii, kesho utamletea hii, ili ustadha naye aingie na mahaba. Fakad ahabba man ahabba Allah. Kwa hivyo ukipenda ilmu ni kama unampenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Qur'an, ukisoma tu aya moja ama harfu moja unapata thawabu. Harfu moja na thawabu ngapi? 10. Au ukisoma safha moja ama aya moja una thawabu ngapi zaidi? Falhayat ma hiya illa qissul qasir. Uhai wetu ni kama kisa kifupi, si ndio? Tumezaliwa kutokana na nini? Udongo. Na tutarudi kwenye nini? Tumezaliwa kwa udongo na tuko juu ya nini? Na tutazikwa chini ya nini? Udongo. Kwa hiyo falhayat ma hiya illa qissa qasira min turab, tumeumbwa kutokana na udongo, ala turab, na tuko juu ya nini? Tuko kwenye mtanga, si ndio? Illa turab, na tutarudi wapi? Thumma hisab, kisha tutafanya nini? Tutahesabiwa. Mafhum? Ya talib alilm, wale ambao kwamba tunatafuta nini? Ilmu. Antamasaka bililm, tuwe na pupa ya kutafuta nini? Ilmu. Na kama mathalan uko class hauelewi, uko na ruhusa kumuuliza nani? Mwalimu. Mwalimu huyo amuelewani Maalima Khadija, haumuelewi, nenda kwa Maalima Ruqayya mathalan, si ndio? Kwa hivyo kama uko class hauelewi somo la saira ama fiqh ama hadith, tafuta yule ambaye kwamba unafahamiana naye akuelezee historia ya nani, ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fil hadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha mata al-insan, pindi akifa mwanadamu. Akifa nani? Mwanadamu. Inqata amaluhu, amali yake inafanya nini? Inakatika. Subhanallah. Wewe ukiwa na pesa, ukiwa una nyumba, una magari, zote unazacha wapi? Mfano wa Mombasa Cement. So Mombasa Cement, si ni tajiri Mombasa mzima, leo yuko wapi? Chini ya nini? Chini ya udongo, yachomwa. Amechomwa, si amezikwa ama hajazikwa? Amechomwa ama amezikwa, lakini yeye ashashuka kwenye nini? Kwenye ardhi, ako chini ya nini? Ya ardhi. Kwa hivyo ukiwa ni tajiri, ni maskini, zote hizo unaziacha wapi? Duniani. Isipokuwa mambo mangapi? Gani na gani? Nani nataka niambie hiyo hadithi? Tampa zawadi.
Haya haya, jamaa haraka haraka.
Mmoja alijitolee anielezee hiyo hadithi, atakayesoma hiyo hadithi.
Haya,
Idha mata ibn al-adam ama idha mata al-insan.
huku banat banin aje. Aha,
Hamujui?
idha mata ibnu Adam.
Wewe muogopa nyote, mwijua hadithi?
Hamtaki zawadi? Ah, basi zawadi nenda nazo. Naregea nazo zawadi jamani.
Aha, huku
Maji yao.
Twenda qala Rasulullah. Na maswali unasema wewe hiyo. Qala Rasulullah
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله يبقى
illa min kam.
صدقة جارية ولد يدعو له وعمل.
Takbir.
Wengine
Kabla sijaondoka nione, si ndio?
hamwijui?
Hawajui.
Hamwijui? Mwaijua kisha mbona musima?
Ah, basi tuseme kwa pamoja kama mwaijua.
Idha mata ibnu Adam.
Naam, shukran. Idha mata ibn al-adam, mwanadamu akifariki amali yake yote inafanya nini? Inakatika. Tukasema mfano Mombasa Cement alikuwa mtajiri mkubwa wa Mombasa na sasa hivi amefanya nini? Amefariki. Isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Sadaqatul jariya, mtu ambaye kwamba anafanya sadaqatul jariya ni yule mtu amejenga msikiti, amefukua nini? Kisima. Sadaqatul jariya ni ile sadaka ambayo kwamba inaendelea. Tuseme kama mtu amemchukua yatima akamlea akamsomesha mambo ya dini na yeye naye akaendelea, si ndio? Ya pili, au ilmu yantafau bihi, ilmu ambayo kwamba inafanya nini? Inaendelea. Mfano kama sisi hapa, umejua kusoma Qur'an vizuri, alhamdulillah. Ile kusoma, kumfundisha mwenzako tu aya moja ama sura moja, suratul Fatiha, ukamfundisha vizuri bitajwid, akaendelea na yeye akamfundisha mwenzake na mwenzake akamfundisha, si ndio? Au waladin salih, au mtoto mwema. Kama sisi na watoto wema, tunaombea wazazi wetu dua wakati kila swala, si ndio? Kwa hivyo watoto ambao kwamba ni wema, kila baada ya swala anamwombea mzazi wake nini? Dua. Mzazi wako kama amefariki anahitaji nini kwetu sisi? Anahitaji pesa? Anahitaji nini? Dua. Kwa hivyo katika ilmu tuwe na subra, ni lazima tuwe na nini? Subra. Bila subra hatutofika hapa tulipo. Lazima tuwe na nini? Subra. Subra na uvumilivu. Wewe kama umeamua wewe ni mwanafunzi, lazima uwe na subra na uvumilivu kwa kila hali. Tumeona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoletewa wahi, alivyopigana katika Uislamu, kuendeleza Uislamu, alipata mambo mengi, si ndio? Vituko vingi, aliudhiwa mambo mengi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurudi nyuma, bado alipigana katika njia ya haki na akaendeleza Uislamu mpaka hapa tulipofika. Alhamdulillah ala hadha neema. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku ilmu, akikuruzuku nini? Ilmu inabakia kwenye nini? Alqalbi, si ndio? Inabakia kwenye nini? Akikuruzuku pesa inabakia kwenye nini? Dunia. Ilmu kwenye moyo. Na pesa unaziweka wapi? Kwenye dunia. Pesa unaziweka wapi? Ha? Hii pesa, kama una pesa sasa hivi umeshika pesa mkononi unaziweka usiibiwe kwa mfuko, si ndio? Ukatia una kufuli na funguo ukafanya nini? Ukaibeba. Lakini elimu inabakia kwenye nini? Kwenye moyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo elimu inabakia kwa nafsi, lakini pesa unaweka kwa sanduku na unabeba kila mahala nini? Funguo, na una hamu zisifanye nini? Zisiibiwe. Kwa hivyo tukisoma tuhakikishe ile elimu imeingia kwenye nini? Kwenye moyo. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam la hasad illa fi ithnain, hakuna kuhusudiwa isipokuwa kwa mambo mangapi? Mwaijua hiyo hadithi? Hamwijui? Liqauli Rasulullah alaihi wasallam la hasad illa fi ithnain, illa fi, utahusudiwa ukiwa na nini we? Utahusudiwa ukiwa na nini? Ilmu, pesa. Watu watakusudia ukiwa na pesa. Kwa hivyo la hasad illa fi ithnain, rajulu ataa Allahu malahu wasallatahu ala halakatahu fil haqq, wa akhir atahu Allahu hikma fahuwa ya'dhi biha wa yuallimuha. Mambo mawili hayo, la hasad haina nini? Hasidi. Huwezi kuhusudiwa ukiwa na hikma, ama unaweza kuhusudiwa wewe una hikma, una ilmu, unaweza kuhusudiwa kweli? Kwa nini huwezi kuhusudiwa? Ha?
Kwa sababu gani huwezi kuhusudiwa ukiwa na hikma, ukiwa na ilmu? Ha? La hasad illa fi ithnain, rajulu atahu Allahu malahu, yule mtu ambaye kwamba anajitolea kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Una pesa, una mali, lakini pesa zako zote unatoa fi sabilillah. Amekuja maskini unamgawia, si ndio? Anakuja mayatima unampa, unafungua madrasa fi sabilillah, wale ambao kwamba ni yatima, ni fukara. Kuna watu ambao kwamba hawajiwezi. Wewe uko katika hapa umehifadhika, sema alhamdulillah. Kuna wengine wako nje wanatamani pia wafanye nini? Wasome, ama sio? Ama hakuna? Kwa nini hawana uwezo? Kuna wale ambao kwamba wanatamani sana, mzazi wake anatamani aende kampeleke mtoto wake madrasa ama school, madrasatul hukumia au madrasatu sharia, lakini hana nini? Hana uwezo. Ufika ule mtoto akawa chokoraa, ufika ule mtoto akawa mwenye kuomba barabarani, si ndio? Kwa hivyo la hasad illa fi ithnain, rajulu ataa Allahu malahu fasallata ala haqqi fil haqq, wa akhir ataa Allahu hikma fahuwa ya'dhi biha wa yuallimuha. Mtu wa kwanza ni ule ambao kwamba ana mali na anatoa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuhusudiwa. Wa pili ni yule ambao kwamba ana hikma na anaitumia katika nini? Ilmu yake. Wewe ukiwa na ilmu ifanye nini? Ifanyie kazi. Tumefahamiana? Umesoma hadithi moja, ukienda nyumbani pia wafundishi, si ndio? Mzazi wako ajifakhiri kwa mtoto wangu leo madrasa amepata aya moja ama amehifadhi hadithi moja. Tumeelewana? Na tufanye bidii katika madrasa, tusome kwa bidii, sio tumsikize mwalimu kisha tumwate pale pale. Kila mzazi ana furaha akimuona mtoto wake amepata natija, si ndio? Wewe mwenyewe pia wafurahi ukitoka namba 1, ama ufurahi ukiwa namba 1? Wafurahia, si ndio? Kwa hivyo sisi watafurahi watoto wote watoke namba 1, namba 2, namba 3 ili wote wapate zawadi. Lakini kuna wengine wana miteso, kuna wengine hawajui lengo lao liloleta hapa ni nini. Wewe kama wewe ni lazima ujue lengo lako lilokuleta hapa ni nini, si ndio? Kama umekuja hapa na lengo la kusoma, angalia lengo la nini, lakini usije hapa na lengo la kufanya nini, la kucheza ama la kula ama la kupunguza kazi kule nyumbani. Tumefahamiana? Ashabul ilm fi dunya, dini inakusaidia wewe hapa duniani na kesho wapi? Utamshika mzazi wako mkono muingize wapi? Peponi. Kama kuna tahfidhi hapa, kuna wale ambao kwamba wamehifadhi, usiache. Kila wakati soma, ufanye muraja ile Qur'an, ili wakati wa akhira isifanye nini? Umshike mzazi wako muingize wapi? Peponi, si ndio? Kwa hiyo ashabul ilm fi dunya, na ni ilmu tunazungumza ilmu ya wapi? Ya madrasa. Hatuzungumzii ilmu ya hukumia, hatuzungumzii madrasatul hukumia, tunazungumzia madrasatul sharia. Mafhum? Tumefahamiana? Tunazungumzia madrasa ya madrasa ambayo kwamba aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo kwamba itakunufaisha wewe hapa duniani na kesho wapi? Akhira. Wa yarfa'umullahu fil akhirah daraja, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya akhira atakupandisha nini? Cheo. Kama qala Allah ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina atul ilm daraja. Tumefahamiana? Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama yule ambaye kwamba amesoma ana ilmu atampandisha nini? Daraja. Tumefahamiana watoto wazuri? Yaqulu shair, alilmu afdalu kannur, ilmu ni hazina bora. Mama ana hazina. Hazina ni nini? Ha? Hazina nini kwa Kiswahili? Tena anasema kwa Kiswahili hazina. Nani atanielezea kuhusu hazina?
Mwaniogopa jamani? Hazina. Alilmu afdalu kannur min arrizq minha faqad minha khairun kathira. Alilmu jawahir wa hatta naqumu almal. Ilmu ni hazina bora aliyejaliwa nayo, amepata kheri nyingi. Elmu ni lulu wal marjan. Si unajua lulu inafanya nini? Lulu inameremeta, mfano wa lulu. Ilmu ni lulu, ukiwa na ilmu una mwangaza mkubwa. Kwa hivyo ilmu ni hazina bora aliyejaliwa nayo, amepata kheri nyingi. Ilmu ni lulu ya thamani na inashinda mali. Inashinda nini? Mali. Tumefahamiana? Yaqulu al-Imam Shafi, amesema nani huyo? Imam Shafi, al-ilmu afdalu kan-nur, ilmu ni hazina bora aliyejaliwa nayo. Ukiwa na ilmu una hazina, sio una pesa, una hazina. Ukiwa na nini? Ilmu, una nini? Una hazina. Mbona mwenye ilmu amepata kheri nyingi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa hiyo hazina. Ilmu ni lulu, ilmu ni mwangaza, si ndio? Ilmu, ukiwa na ilmu inafanya nini? Inang'aa, ya thamani na inashinda mali. Inashinda nini? Inashinda mali. Kwa hivyo lazima tufanye bidii katika kusoma. Kuanzia sahihi ukiwa mdogo unatengeza msingi wako mpaka ukiwa nini? Mkubwa. Sahihi kama uko marhala ibtidai, uwe na hamu ya kufika marhala mutawasita, si ndio? Na ukimaliza marhala mutawasita upate shahada yako, uwe na hamu ya kuendelea madrasatu thanawia, si ndio? Marhala thanawia. Ukitoka marhala thanawia unaenda nini? Unafika wapi? Jamia, si ndio? Kama vile unakuwa hamu ya kumaliza primary uende secondary. Ukitoka secondary unaenda wapi? University, si ndio? Mwenye kujua kusoma Qur'ani, mwenye kujua kusoma nini? Qur'ani, ana faida nyingi sana. Hizi mambo na physics, business, mambo mengi ya skuli yote kwa kwenye nini? Yote kwa kwenye Qur'ani. Hebu kafanyeni bahthi muone. Kama wewe ushafika second, yale masomo ya biology, physics na baadhi yao, yote hayo yametoka kwenye nini? Qur'ani. Kwa hivyo wazungu walituiga sisi kwenye nini? Tumefahamiana? Ukitaka kuwa daktari, ukitaka kuwa mwalimu, ukitaka kuwa nurse ama engineer, ni lazima ujue kusoma nini? Qur'an. Na unamweka Mwenyezi Mungu mbele katika ibada, uwe katika mstari wa wapi? Wa kwanza, si ndio? Na ilmu lazima tuwe na subra. Narejelea tena nini? Subra. Kama mtu akili yake, unajua sote hatuko sawa, si ndio? Kuna wale ambao kwamba akili zao ziko. Kuna kisa kingine anasema kuna mama mmoja alikuwa ana hamu ataka kujua kusoma nini? Qur'ani. Wewe unailala. Kuna kisa kimoja cha mama mmoja alikuwa na hamu ya kujua kusoma nini? Qur'ani, lakini kila kina madrasa akili yake afanye nini? Hashiki. Ana bidii lakini afanye nini? Hashiki maskini. Lakini manijtahada wajada, mwenye kujitahidi lazima anafanya nini? Anafaulu. Basi kila siku yaenda kule madrasa anasoma, lakini bado hashiki zile herufi. Wajua wakati wao na wakati wetu sisi tofauti, si ndio? Kwa hivyo akawa yuaenda, wanafunzi wengine wanamcheka, mtu mzima, kwa nini asikae nyumbani, si ndio? Yuaja madrasa kusoma. Lakini akaambiwa mfano wa kisima, kile lile jambo ukilitaka utalipata, si ndio? Ukiwa na hamu lile jambo unalitaka unafaulu. Basi ni mfano wa kisima. Kisima si kuna magogo? Hamjui magogo? Mnajua magogo? Hizi mbao hii inawekwa kwenye kisima kabla ile haijafunikwa, kuna mbao kama hizi inawekwa.
Wewe ukaenda kuchota maji kisimani, ukichota, si hoteli mkebe, si unavuta kila siku ukifanya hivyo, hii mbao itakatika kama ikatiki? Itakatika. Ni mfano kama wewe hata ushike kama ni aya moja, kila siku ile aya ukaikariri ukaikariri ukaikariri, utaishika kama uishiki? Kwa hivyo ni kama huyo mama akawa yuaenda kila siku, yuaenda yuaenda, na jitihada yake ikafanya nini? Ikafaulu. Kwa hivyo wewe hata kama waona haushiki, lakini tia bidii, tia bidii, si skuli si madrasa. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa man ijtahada wajada, mwenye kujitahidi anafanya nini? Anafaulu. Kwa hivyo tia bidii, tia bidii katika masomo yako yote yale. Nitakomea hapo. Asalullah ayubarik lakum wa hayatukum yaktub lakum al khair wa yusi arzakakum wal afiya wa yaj'al lakum fi kulli amri yasir wa fi kulli rizqin baraka wa rizqukum ni'ma ad-dunya ila al-akhirah wa yaj'alukum min al-faizina insha Allah. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Haya, shukran maalima kwa nasaha yake mzuri kabisa ambayo inshallah itatunufaisha hapa na kwengineko inshallah. Umeelewana? Mwenyezi Mungu ambariki na amjaze kila la kheri inshallah kwa nasaha yake hii chache aliyotupa. Katika taaliki ya haraka haraka, mwanzo nilifurahi kusikia kwamba yeye ni mudira kutoka markazi ya Ummul Qura, na vile vile mimi pia mwenyewe pia nilitangulia hapo hapo. Umeelewana? Hata ukifika pia ukiuliza hapa kulikuwa kuna mudiri mwingine naye akiitwa Ustadh Muhammad katika upande wa primary na hata secondary zote. Umeelewana? Zote tulikuwa huko, tulizitanganya zote kuanzia primary mpaka tukafika Ganza. Kwa hivyo Madam Aisha si huko Shadia? Haya, ukifika huko utanifikishia salamu. Ewa, alhamdulillah. Kumbe pia mwenyewe. Kwa hivyo leo alhamdulillah kuna mudiri wawili, tumeelewana, wote wageni wa heshima. Kwa hivyo alhamdulillah twashukuru na mshukuru pia vile vile kwa kuacha shughuli zake na kuja kujumuika nasi. Shukran mwalima. Ya kwanza ametuzungumzia masala ya kwamba mtu kuna elimu aina ngapi? Mbili, hizo tusisahau. Umeelewana? Kuna madrasatul asriya, kuna na madrasatul shar'iyya. Asriya skuli na sharia ni hizi madaris za Kiislamu ambazo zinakutambulisha wewe nani Mola, nani aliyekuumba, kwa nini uko hapa ulimwenguni. Hizo ndo zinaitwa madrasatu asharia. Ametuzungumzia kwa urefu na akatueleza ya kuwa zote ni elimu, lakini uwe na hamu zaidi mahala gani. Hilo ndo linatakana. Umeelewana? Kwa sababu sisi ulimwengu mzima na sisi walimwengu wote tuna mwisho wetu. Mwisho wetu ni kuondoka katika ulimwengu huu, na mwisho wa ulimwengu ni kumalizika. Atakayebakia ambaye hana mwanzo wala mwisho ni Ilahi Rabbul Izza. Umeelewana? Peke yake. Lakini likulli shay'in lahu nihaya, kila kitu kina nini? Kina mwisho wake. Sasa pale wewe uko katika mwisho wako, waondoka, atakayekumbukwa pale Hamisi ni mwalimu wa madrasa. Umeelewana? Pale ambapo wewe uko katika sakarati hasa wenda zako, atakayekumbukwa pale daktari gani ambaye kwamba ataitwa kwa haraka haraka? Ni mwalimu wa dini, ili aje akusomee dua, aje akulakinie wewe kwa shahada. Hatukulie mwalimu wa home science wala wa agriculture. Jamaa yuenda huko kamtukue mwalimu wa agriculture upete aje amsomee agriculture. Umeelewana? Atatukuliwa mwalimu wa madrasa sharia aje amlakinie shahada pale mpaka akutane na Mola wake. Umeelewana? Umeona umuhimu wa dini hiyo? Lakini wewe huna na wala huithamini na wala huna hamu nayo kabisa, basi na ndio utakaa hivyo hivyo, na hatari zaidi huenda ukaja ukaikosa husnul khatima. Mualima pia vile vile Ametuzungumzia masala ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa yuko katika jabal la Ghari Hira, na akaja Jibril akamkaza mbavu zake akimwambia asome, na yeye huku akisema maana biqari. Kuna baadhi ya wasomi wana msemo huu husema, ikiwa hukuzoea kushika kalamu utotoni, utazoea kubeba magunia utu uzimani. Huu ni msemo wa jeuri na kibri. Umeelewa? Sisi tumeambiwa sisi tufanyeje? Tusome. Lakini kisha kuna kadar ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja Mwenyezi Mungu kasamna maishatahum, amemgawanyia maisha yake. Wale wale wanaobeba magunia hawakusoma, wamesoma, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu ndio imempanga awe vile, na wala haridhiki, lakini lazima akubaliane na matakwa ya nani? Ya Mungu. Na Mungu mwenyewe anajua kwa nini mimi nikamfanya hivi huyu, nsimweke ofisini. Umeelewana? Kwa hivyo utaona Rasulullah sallam alipoambiwa na Jibril soma, alimwambia maana. Alizoea kushika kalamu utotoni huyo, alizoea kushika kitabu utotoni, lakini akawa ni sayyidi khalqillahi kullihim, watu wa Burdai kwambia kullihim Allahumma salli wa sallim, wanaosoma Burda, umeelewa? Ashrafil khalqi, kiumbe bora, ambapo wao hao maprofesa leo wanamtegemea yeye huyo ummi. Hakuzoea kushika kalamu wala hakuzoea kushika nini, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu mwenyewe humuinua amtakaye na akamdhalilisha amtakaye. Sisi juu yetu ni kuitikia mwito wa Mungu, tusome. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Maalima ametuambia pia vile vile ulimwengu huu ni ulimwengu wa karatasi. Ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa karatasi. Utakalofanya wewe mpaka uwe na ushahidi. Wewe mwalimu, ushahidi wako nini? Mimi natoka Ummul Qura. Utoka Ummul Qura. Madalilu ala dhalika, ukitoa tu karatasi, oh mashallah na masaini, oh, wewe umesoma kweli Ummul Qura. Watu wote wamekuona umesoma Ummul Qura mpaka umemaliza, lakini maadamu huna karatasi huwa bado wewe hujafanya nini? Huwa bado wewe hujasoma. Wewe umeoa, umeenda msikitini, msikiti umejaa full, umeelewa? Umetolewa makhutba, makadhi wamekuja, wameozesha na mavideo haya tukua, bwana harusi ampigwa kilemba na majambia na nini, hujaoa tu bado wewe. Lakini kisheria huwa bado hujafanya nini wewe? Hujaoa mpaka uonyeshe karatasi ya nini? Nenda kaoe kwa kikoi tu, lakini maadamu karatasi unayo wewe umeoa. Yule atie majuba mawili, maadamu hana karatasi hajaoa, kwa sababu ni ulimwengu wa nini? Wa karatasi. Mtu amekufa, tumemzika, la ilaha illallah, ule ndo kwa mwana aneli umefikia hata hajafa tu wewe jamani. Anaenda benki ukasema mimi nakuja kuchukua pesa za ule marehemu, ala utapewa? Huwezi kupewa mpaka ulete nini? Ulete nini? Karatasi. Uzeri ankufa kweli. Toeni. Umeelewana? Kwa hivyo hapo kufanyaje? Utolewe. Sawa? Na mwisho kabisa kufunga maudhui yangu, amezungumza kwamba yote haya tutayawacha kama alivyosema kwamba elimu unaihifadhi katika kifua, pesa unahifadhi katika nini? Mfuko, ukiwa na hofu kwamba wakati wote zaweza zikashopoka au waweza ukajepewa. Sawa? Na akatupigia mfano mzuri wa bwenyenye mkubwa ambaye alituata juzi juzi Mombasa hapo, Mombasa Cement, mtu bilionea. Angalia mwanadamu alivyo, ambavyo wa khulikal insana dhaifa. Bilionea yule alikuwa asizikwe wala asichomwe, yule alikuwa awekwe kwenye glass pesa alizonazo, umeelewa? Atie kwenye freezer au atie kwenye freezer, awekwe tu paka yauma yunfakhu fi suri, atoke ende zake kama peponi ama motoni, umeelewa? Lakini maadamu ashafariki, pesa zake yauma la yanfa'u malun wala banun wala kulli shay, zote akafanywa kama kigaragosi, kuzungushwa Mombasa nzima na makoja na nini, haya ashaondoka. Na mwisho wake ikawa ni kuondoka kwa udhalilifu, kwa kupigwa moto. Mtu bilionea unapigwa moto kama kuchoma nyasi. Muona udhaifu wa binadamu. Lakini elimu itapigwa moto? Haipigwi moto, itakatika mali zote, kama hadithi tulosomewa na Majid, illa min thalath: sadaqatun jariya au pesa au ilmu yuntafau bihi, elimu ambayo kwamba utaondoka nayo wewe, hiyo itabakia. Leo mwanachuoni akiondoka yote, lakini yeye ameondoka yeye tu, lakini picha yake ikali hai. Sawa, wanazuoni kadha wa kadha mpaka leo sisi tunawataja, mtume wetu mpaka leo sisi tunamtaja. Sababu ni nini? Ni elimu. Umeelewana?
Atakayesimama mtu yoyote hapa akitoa hadithi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhai mtume. Lakini tunamtaja ila yaumil qiyama kwa sababu ya elimu, na wakati umeenda tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mgeni wetu. Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri inshallah, na tumenufaika kwa maudhui ambayo ni mazuri kabisa, atujalie ni yenye kutufaa hapa na kesho akhera. Na sasa tuko katika kitengo cha mwisho cha kutoa zawadi kwa wale ambao wamefaulu, na yeye mgeni ndo atakayetoa pia vile vile zawadi hizo, na vile vile tutakuwa na mabadiliko pia kidogo, pia tutataja pia na walimu sawa, ambao kwamba huyu ndiye mwalimu bora na huyu ndiye mwalimu bora na yule ndiye mwalimu bora. Tumefahamiana? Kwa kifupi kidogo Ustadh Amina, nimesahau introduction katika upande wa walimu ambao kwamba tulioko, mimi ikiwa ndio kiongozi wao, naibu wake ikiwa ni Ustadh Amina, ndio huyo loketi naye hapo. Ustadh Muhesa ndio huyo mtukuaji picha hapa, ambaye ni mwalimu wa klasi cha 5, ukisaidiana na Ustadha Khadija ndio huyo hapa pia nayo katika upande wa banat. Mwalimu Aisha yuko kule katika upande wa faslu rabi, huyo aloketi chini ya nguzo faslul awal Fatma, na thani ndio huyo mwenzake jirani Firdaus, na faslu thalith alotia barakoa Ustadha Khadija, na wengine wako huko Rahma pamoja na mwenzake wa mwisho ambaye ni Sabra, atakuja hapa vile vile utawaona. Kwa hivyo tutakuomba wakati wote, tutakukaribisha uwe huru na ujisikie huko nyumbani. Inshallah, inshallah. Shukrani sana. Haya. Haya basi. Ustadha Amina. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. USTHADHA Yusra tunakupa shukrani kwa maneno yake. Kimtoka kipindi chako. Na katika shukrani tulizompa kama alivyoeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuletewa wahi alikazwa nini? Mbavu. Lakini leo sisi twawachapa wala hatuwapigi kwa magongo, wala hatuwapigi ikiwa tuna akili mbili walimu, wala hatukupigi kama hujafanya kosa, ila tukupiga kwa ajili ya nini? Ya kosa. Ama mwalimu akupiga akiwa ana akili mbili, na akikupiga mwalimu kwamba akupenda, kuliko mwalimu asikupiga akwambie nenda zako ukakae, asikuulize kitu, ujue yanayokukumba ni makubwa kuliko kuchapwa. Na kuchapwa kwa mwanafunzi sio ufike nyumbani useme nimechapwa, mwalimu mzazi akasirike. Wakati wetu sisi ukichapwa madrasa, ukifika nyumbani umekasirika, wapelekwa salamu, huyu amekuja nyumbani amekasirika, kwa hivyo akirudi muongeze. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wazazi wale ambao wataka watoto wao wasome, wale wazazi wa zamani, na alhamdulillah tukasoma. Ukienda na hasira tu waambiwa muongeze. Umenielewa? Hata mimi katika watoto ambao nilikuwa nikisomesha niko nao nyumbani, akinijia na hasira naenda naye kabisa, hata kama mwalimu wa skuli. Nishakwenda kwa mwalimu wa skuli, nikifika namwambia umefanya nini mtoto wangu? Yeye yule mtoto furakita, mamangu amekuja kwamba mimi nitatetewa. Nikamwendea headmistress kabisa hapa Tauhid. Huyu mtoto wangu umemuumiza, mfura mkono. Amefura mkono. Kwa nini mimi sikujua kama nimemuumiza. Nikamwambia ustadha, sikukujia headmistress kwamba mimi nakulaumu kwa kumpiga. Leo umemvunja kidole, kesho mvunje mkono kabisa. Mtoto yule hakukosa tena skuli mpaka akaondoka, kwa sababu nataka asome. Na madrasa vile vile, na madrasa vile vile. Ulizeni hapa, hata mkimuuliza Munira huyo mwalimu wake akimwambia nenda tu kwa Ustadha Amina, ashaanza kulia, kwa sababu sitokubali, huyu ni wangu, huyu ni nani, huyu ni nani. Mimi nataka watoto wote wafanye nini? Wasome. Hata kama Qur'ani huijui tafsiri yake, lakini ukaijua kuisoma ndio furaha. Kuna mzee ambaye kazi yake alikuwa akishika Qur'ani iwasoma, iwasoma, haijui tafsiri, haijui tafsiri yake. Mtoto wake amwambia, sasa wewe wasoma kila leo, ukiketi wauza makaa pale kwenye banda lake, iwafanya nini? Iwasoma Qur'ani. Amwambia utaijuaje sasa hii wasoma maneno ambayo hujui faida? Siku ya pili asubuhi akamwambia yule mtoto wake, toa hichi kikapu, nenda baharini katie maji.
Akaenda kati ya maji, ikifika pale nyumbani yatakuweko, yameisha. Sasa hivi mtatiaje maji kwenye hichi kikapu? Nenda tena, nenda tena mpaka kikapu kikasafika. Si kitasafika kwa maji? Sasa akamwambia mzee, sasa ni vipi? Mbona wewe unaambia nifanye kazi isiyokuwa na faida? Akamwambia sasa nilipokupa hichi kikapu na sasa kunao tofauti. Amwambia iko sasa hiki kikapu kinisafika. Ndio ile Qur'ani utakaoisoma hata kama tafsiri huijui, lakini moyo wako utalainika, moyo wako utakuwa ni mchaji Mungu, moyo wako ndio utakuleta mahali ambapo watakikana na yule alokuumba. Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo tujibidishe na nini? Na kusoma. Na leo hapa tutatoa namba kwa wale ambao waliofaulu. Wewe ambaye hujafaulu usife moyo. Sijui mwanielewa? Wewe uliofaulu usife moyo. Wewe useme kwamba mwenzangu leo amenishinda, kesho nitafanya bidii, nifanye nini? Nimshinde. Ule mtihani tuliofanya wa nyuma, wale waliofanya nyuma na waliofanya hii wiki hii, kunao wengine ambao walifanya bidii kwamba safari ile sikupata namba, nitaipata safari hii. Safari ile siku, na wale ambao wamezoea kupata namba wakaanza kulewelesha miguu, wakaanza kujishaua, mara namba ile ikachukuliwa na mwingine. Kwa hivyo katika masomo wataka kila leo ujifanye nini? Ujibidiishe. Kila leo ufanye nini? Ujibidiishe. Usione kwamba mimi nishazoea kutukua namba, kwa hivyo sitosoma tena namba yangu ya kila siku. Hii ni namba yangu ya kila siku. Kila leo watakikana ufanye nini? Ufanye bidii. Kwa hivyo sasa leo hapa tutaona watu wakifurahika na kuna tutawaona wengine pia wakilia, lakini pia tutawaambia pole, lakini itakuwa ndio sababu ya yeye kufanya nini? Bidii. Sasa ustadha, tutakuomba hapo ili tuanze kuwaita hawa watoto. Anza hii, angalia Rashid. Rashid, imeandikwa Rashid. Raudha ambayo ndio baby class, wa kwanza aliotoka ni Rashid Abdallah.
Ako sio? Yupo.
Yes.
Rashid Abdallah.
Rashid ni zawadi ndogo lakini inakuwa kubwa kwa aliyepata. Namba pili akiwa ni Najla. Katika hizi hii hapa.
Najla. Najla ndugu yake.
Najla yuko. Namba ya tatu akiwa ni Muhiddin Abdul Hakim.
Namba 2.
Ni wawili. Muhiddin, angalia katika hizi.
Abdullah.
Anira hapo. Angalia Ahmed. Namba ya kwanza katika Raudha Alif ni Ahmed Amin. Ahmed Amin. Ahmed Amin huyu alitoka wa kwanza wakati ule na wakati huu pia. Hayuko. Tutampa mwalimu wake. Namba ya pili akiwa ni Said Yasir. Hizi katika hizi hizo Farida. Namba ya tatu akiwa ni Farida Hassan. Raudha ba wa kwanza akiwa ni Ahwaz Salim. Namba ya pili akiwa ni Ammar. Ammar Yasir, safari ile ulitoka wa kwanza, sasa hii umetoka wa pili. Simama hapa. Hizi. Nuwaira. Namba ya tatu akiwa Nuwaira Salah. Nuwaira, safari ile ulitoka wa pili, safari hii umetoka wa tatu. Aisha Fadh, Aisha Fahad. Awal, faslul awali wa kwanza akiwa ni Aisha Fahad.
Aisha Fadi alitoka wa kwanza na sasa pia ametoka wa kwanza, hakuacha namba yake. Ya pili Ziner. Hiyo huko. Namba ya pili akiwa ni Ziner, wakati ule alitoka wa kwanza. Zindane. Hiyo imeandikwa nani? Na. Ete.
Kama ndio
Hii ni Ziner. Najla. Kama hii. Hiyo hapo chini, hiyo hapo chini. Hii hapo chini. Abdul Bar. Namba ya tatu akiwa ni Abdul Bar. Abdul Bar Abdul Fattah. Faslu thani, munyamaze. Faslu thani Badran Muhammad. Safari ile ametoka namba ya tatu, safari hii ametoka wa kwanza. Salma namba ya kwanza umeitupa. Hayuko. Namba ya pili akiwa ni Ziner. Hiyo ni namba yake ambayo ilitoka wakati ule na wakati huu. Salma. Salma hizo ndogo. Hiyo. Namba ya tatu ni Salma Suleiman. Iweke kando. Namba ya kwanza Faslu Thalith Abdurrahman Bwana Mkuu. Wakati ule alitoka watatu, wakati huu alitoka wa kwanza. Ya pili Swaleh Hamdan. Wa pili akiwa ni Saleh. Saleh Abdallah. Wakati ule alikutoka wa kwanza, wakati huu ametoka wa pili. Bakar. Watatu akiwa ni Abubakar Khalid. Iweke kando. Lete kikombe kikubwa sasa. Haya, mnyamaze. Faslu Rabi. Wakati ule wa kwanza ilikuwa ni Khadija, wakati huu Munira ameendiwa wa kwanza safari hii. Munira alilia sana, hasa hiyo ustadhi. Munira alilia sana wakati ule kwa kukosa namba. Kidogo wewe angalia Salsabila na Mariam Omar. Salsabila na Mariam. Wa pili wakiwa wameshika wawili, Salsabila na Mariam Omar Ahmed. Mariam na Salsabila. Faslul Khamis. Faslul Khamis. Wa safari ile walishika wawili wakiwa namba ya kwanza. Wakaanza kulegea legea, kwa hivyo walikosa namba. Wa kwanza aloshika ni Mariam Abdullah. Khadija. Khadija amepoteza nafasi ya kwanza. Namba ya pili ni Khadija Ali. Nipe moja iko basi. Nayo hapo. Nayo niko nayo. Namba ya tatu ni Zaharia Suleiman. Hassan Fahmi amefanya machezo, amekosa namba yake. Hawa ni wasichana kando, wavulana kando.
Hamis wako wavulana, lakini kazi zao huwa walala tu. Safari ile Hassan Fahmi alitoka watatu, safari hii ameikosa namba. Twende kwa wavulana. Safari ile tulimpata Ozeri akiwa namba 1. Baada ya Ozeri kuwa namba 1 kisha alilala. Namba 1 ikachukuliwa na Shafi. Safari ile namba ilikuwa ya Yusuf ya pili, lakini Yusuf naye akalala, akacheza sana. Namba ya pili ikachukuliwa na Majid Fahmi. Bado moja hapa ya Muhammad Abdallah, hii bado chupa moja kama hii. Namba ya tatu safari ile ni Muhammad Abdallah, na akasema haiachi namba yake, ni namba ya tatu vile vile. Muhammad Abdallah. Muhammad akausonge mbele sasa. Sawa. Kwanza. Safari ile namba ya kwanza klasi ya Ustadha Khadija wasichana alikuwa ni Zainab Muhammad, lakini hao walioko wakamwapiza mpaka akaenda zake kusoma mbele. Ikabidi tukamkosa, lakini tunamuombea kila la kheri huko anakwenda, masomo yake yawe mazuri. Ameenda kusoma university mwanafunzi wetu. Jamila akachukua namba ya kwanza. Jamila siku ile alikuwa watatu. Namba ya pili pia ni mwanafunzi wetu ambaye ni Nadia alioenda kwa masomo. Namba ya pili ikachukuliwa na Nasra Ali. Haya, uskut. Haya. Namba ya tatu ilikuwa ya Jamila, lakini nafikiri aliwatilia dua wale wapate safari yao nyepesi. Astaghfirullah. Kwa hivyo namba ya tatu safari hii Sukaina akaitwa namba ya tatu. Alafu kuna na zawadi za hao waliotusomea Qur'an. Akiwa wa kwanza ni Ahmed, akiwa wa pili ni Nasra Ali, na watatu ni Sofia Muhammad. Nipe. Pita pita huko. Hizo hao ambao kuja hapo tawapa walimu wangu. Alafu hapa pia tuna zawadi chache ya mgeni wetu mheshimiwa. Ni kidogo lakini kila kiona ataiona Al-Fauz imemsimamia. Sasa hapa tukimaliza maliza mnyamaze. Kuna zawadi zitatolewa pia kwa walimu, lakini si mimi, baadaye tatoa baadaye kwa walimu, lakini wataja hapa, sio tuwataji. Walimu wetu wote ni bora, walimu wote wetu watufanyia bidii juu chini. Walimu wetu wa wagonjwa na wakaja hapa mpaka wakatafuta dawa, wakaja pale wamesimamia, wengine wamechuchumaa, wengine wamelala, wengine walia, ili wasiende nyumbani kulala. Wana bidii ya kutekeleza yale majukumu, lakini kuna faida kadhaa ndio Tagua, si mimi peke yangu, mkaona mimi ndio napendelea, si mimi. Sawa, tumetagua wale wengine ili nini hafla nyingine zile pengo za wale waliokosa zawadi watazipata wakati huo insha Allah. Tuseme insha Allah. Kwa hivyo walimu wetu tuwapenda wote ama hatuwapendi? Lakini tunatagua kwa kila faslu kadhaa yupi ni bora. Raudha tuna ngapi hapa? Baby class, raudha awal na raudha ba. Katika walimu hawa watatu, katika hao walimu hata nyinyi nikiwaambia mtaje bora nani, mtamtaja? Mtamtaja na Anti Sabra ndio aliopigiwa kura, na mimi sijui kama watoto wataka huyo, lakini ndio ile kura iliyoangukia ni kwa Anti Sabra, ndio mwalimu bora. Manake Anti Sabra, Oscar, ngojeni, hebu nyamazeni, twajua ndio ameme wenu yule, ndio ameme wenu yule, ndio yani ni ndio mkubwa. Maanake sasa akitembea watembea na mabodyguard wamfuata nyuma, kweli urongo? Kwa hivyo ndio katika raudha yeye ndio mwalimu aliotagulia katika walimu bora wao watatu. Utadai zawadi yako eh? Kuanzia faslul awwal, thani na thalith. Awal, thani na thalith. Mwalimu gani bora? Haya, basi. Haya, Oscar. Haya, tushasikia sauti ni nyingi, Firdaus, mwingine Fatma, mwingine Khadija, na kura imemwangukia Ustadha Khadija Said. Ustadha Khadija, kuna zawadi yako utanidai. Hao walimu watatu muje hapa tuwaone, kuanzia faslu rabi mpaka sabe. Ngoja nyamaza, mimi siko kwenye hizo klasi zote kuanzia raudha mpaka wapi, ni pale ambapo kuna pengo naenda kujibandika. Siku nilio kote hapo, sawa? Simo kwenye uchaguzi wowote hapo mpaka chaguliwe na kina Yusuf. Katika klasi hiyo kuanzia rabi, yani zile ambazo wasomeshwa hapa, zile ambazo wasomesha hapa, nikiuliza ni nani, kila mmoja atamtaja mwalimu wake. Haya, nani? Haya, Oscar. Bas, bas. Haya, Oscar, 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 Oscar. Kura imemwangukia Ustadha Aisha. Haya, Uskut. Ustadha, haya nyamazeni. Ustadha Aisha hata nyumbani hakai kumwangalia mtoto wake mchanga, si mwajua na kitoto kichanga. Yuwaja kuangalia nyinyi mupate kusoma. Kwa hivyo tunalotaka hawa walimu wengine sio kwamba hawasomeshi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Walimu wetu wanajitahidi. Ile kupata ni majaliwa ya Allah, lakini walimu wetu wanajitahidi, ama ni urongo? Kila mwalimu yuwafanya ijtihadi yake, lakini kuna kuzidiwa. Hata katika mama akizaa watoto watano, wa sita, 10, lakini kutakuwa mmoja lazima atakuwa yuamshughulikia mama zaidi kuliko wengine. Kweli urongo? Sasa sio kwamba nimewabagua hao, sijawabagua wala sijambagua mtoto wala sitowabagua watoto, nyote kwangu nawaona ni sawa. Na hata siseme mimi ni hao walimu nawaona wote ni watoto wangu, nyinyi wanafunzi nawaona kama ni wajukuu zangu. Kwa hivyo nawapenda nyote. Tumeelewana? Nawapenda siwapendi? Na hao walimu wote wajua kwamba mimi ndio ninaowapenda zaidi hapa. Kwa hivyo kwa haya machache, Ustadh Muhammad tutilie dua, ama ni Ustadh Aisha tie dua wale. Ustadh Fatma, Ustadh Khadija tia dua, twende zetu nyumbani. Shika shika, tia dua Ustadh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين لنا واجعلنا للمتقين إماما. رب زدنا علما وارزقنا فهما واهد قلوبنا بحق سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم.
Haya, la mwisho tumwambia ustadha wetu njia asisahau, wakati wote iko wazi na mlango uko wazi sana, dakika yote tunakuomba inshallah.